Habari wana Success Path. Leo hii nataka niongelee kitu ambacho ni kikubwa sana katika jambo la mafanikio, na hasa linaweza kuwa ni msingi wa mambo mengi au mambo yote ambayo yanatakiwa yawepo, kwamba mafanikio ni tabia fulani, lakini huenda kuna msingi fulani sasa katika hizo tabia, na jambo lenyewe ni self respect. Yani ile nidhamu ya binafsi, kwamba wewe mwenyewe unajiheshimu, na kujiheshimu wewe ina maana gani? Kwa sababu kama unajiheshimu basi yani huko kujiheshimu kwako katika hiyo tuseme nidhamu binafsi ina mchango mkubwa sana katika mafanikio yako. Sawa sawa. Ukijiheshimu lazima utaheshimiwa. Kinyume na hapo huwezi kupata heshima wakati wewe mwenyewe hujithamini wala huna nidhamu kabisa, au hata hujui maana ya kujiheshimu. Ukiwa na nidhamu binafsi unaweza kuhimili mengi katika maisha yako. Ingawa wako watu ambao hawaoni umuhimu wa kuwa na nidhamu binafsi, lakini wao sasa wanataka waheshimiwe kila siku. Hivi mtu anaanzaje kukuheshimu wewe mwenyewe hujiheshimu wala uelewi maana ya kujiheshimu? Kwa hiyo ukiwa na nidhamu unakuwa na uwezo wa kujidhibiti. Hili ndio jambo kubwa zaidi. Uwezo wa kutumia akili yako vizuri na kuvumilia mambo mengi katika maisha yako. Haijalishi unapitia jambo gani au kubwa kiasi gani, sawa, katika maisha yako, lakini siku zote huwa una uwezo mkubwa sana wa kujidhibiti na kujua kwamba unaishi na watu wengine, unahitaji kuendelea kuheshimu labda, sawa. Sio kwa sababu unapitia matatizo sasa uanze kuwaingiza watu wengine kwenye matatizo pia. Hiyo ndio heshima binafsi, uwezo mkubwa sana wa kujidhibiti, kutumia akili yako vizuri, sawa sawa. Unakuwa mtu makini wa kupima na kufanya maamuzi yako kwa usahihi kabisa badala ya kukurupuka tu. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kudhibiti mambo kadhaa katika maisha yako. Nidhamu binafsi inakupa ujasiri, nguvu na uwezo wa kufanya maamuzi yako na kuyafuata pia hayo maamuzi uliojiwekea, bila kubadilisha uamuzi wako au kuyumbayumba kwenye mambo yoyote muhimu ambayo yanahitaji maamuzi thabiti kabisa katika kufanikisha malengo mbalimbali au kile ambacho wewe umekikusudia kwenye maisha yako. Tufahamu kwamba na tuelewe kabisa, yani hii ni kuelewa kabisa. Kwa mfano mtu anayeanza biashara anatakiwa ajue kabisa kwamba katika biashara kuna kufeli pia, yani kwamba hasara ipo. In English huwa mara nyingi nasema kwamba loss is part and parcel of business, any business. Kwamba hasara ni sehemu ya biashara yoyote ile ambayo wewe utafikiria kuifanya. Na pia kwenye maisha uelewe kwamba kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana, kwa sababu mimi wanasema msemo wangu mmoja kama natania, lakini ni ukweli kwamba hapa sio peponi, na Mungu alituweka hapa sisi kama chumba cha mtihani. Tupo hapa ili kutahiniwa, tupo hapa kujaribiwa, tupo hapa Mungu anataka aone tunamtegemea kiasi gani au tunamhitaji kiasi gani. Anataka aone umuhimu wake kwetu kiasi gani katika nyoyo zetu. Je, tunatambua? Ndio maana wakati mwingine tunapitia haya magumu, lakini ndio mitihani yenyewe. Kwa hiyo iwe ni maisha binafsi, iwe ni katika familia, iwe ni kazini au maeneo mengine yoyote yale, ukiwa mtu mwenye nidhamu na kujiheshimu, unaweza kufanya uamuzi na kuvumilia kwa matendo, fikra, tabia mpaka ukatimiza kile ambacho umekikusudia. Sawa sawa. Kwa hiyo tuseme ukiwa na nidhamu binafsi na kujiheshimu, hakuna mtu anayeweza kukupelekesha au kukufanya labda ukafuata mkumbo labda wa watu wengine wasiojielewa, kwa sababu hawa nao wapo wengi sana tunaishi nao kwenye jamii zetu, sawa. Mtu anayejiheshimu au mwenye nidhamu binafsi anaweza kuwa mvumilivu, mtu wa kutokata tamaa hata kama atakumbana na changamoto kubwa kiasi gani. Anakuwa na hofu ya Mungu, kujidhibiti katika mambo mbalimbali yasiyo na msingi na kupambana na kila aina ya jaribu linaloweza kuja mbele yake na kumpotosha kwenye ile njia yake sahihi au kumuondoa kwenye dira au kumuondoa katika ule utaratibu mzuri ambao yeye amejiwekea. Mimi nakwambia haya kwa sababu kuna watu wengi tu wao wanajiwekea utaratibu mzuri sana kwa tena wanautangaza, bana mimi kuanzia leo bwana naacha jambo fulani nafanya kitu fulani. Baada ya muda tu kidogo, mwezi mmoja, miezi miwili, unaona karudia tena pale pale. Kwa hiyo unashindwa kujiona. Sasa mara nyingi sasa hapo self respect, ukianza self respect utaanza kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kujiheshimu wewe mwenyewe. Na kujiheshimu maana yake nini? Kujiheshimu ni pamoja na kuyatimiza yale ambayo umejipangia wewe mwenyewe, hujapangiwa na mtu yoyote, ndio kujidhibiti huko sasa. Pamoja na kufuata yote ambayo nimeeleza hapa, kuwa mvumilivu, kutokata tamaa hata ukutane na changamoto kubwa kiasi gani. Hofu ya Mungu ni muhimu sana, tusimwache Mungu jamani kwenye jambo lolote lile, sawa sawa. Na tuseme wako watu wenye umri uliosonga, umekwenda umri mkubwa, lakini wanadharauliwa, hawaheshimiki kabisa, hawaeleweki, lakini yote yametokana na kukosa nidhamu binafsi. Wao wamekuwa ni watu wa kufanya mambo yasiyowapa heshima wao wenyewe au mambo ambayo yanawadharaulisha wao kwa watu wengine. Kwa usitegemee watu wengine watakuja kuwaheshimu. Ushai kusikia mtu mzima ovyo, yani mtu mzima mambo anayofanya ya kipuuzi kabisa, either ya kitoto au ya kijinga kabisa yani. Mtu mzima kabisa yani unakuta anafanya masuala kama hayo. Kwa hiyo mtu kama yule usitegemee atakuja kupata heshima fulani. Na naona siku hizi hata hii mitandao ya kijamii inawafanya watu wengi yani wazima, yani wanafanya mambo ya kipuuzi kwenye mitandao ya kijamii. You see, kwa haya mambo tu labda wapate followers wengi, wawe maarufu, lakini niamini mimi, misingi ya kibinadamu itabaki pale pale. Haya mambo ya kiki, mambo ya kutaka kujulikana, mambo ya umaarufu yaje yanavyoweza kuja, lakini ukifanya lolote ambalo litakuwa limeonyesha kwamba wewe huna heshima na wewe mwenyewe, basi ujue kabisa tafsiri yake kwa jamii, watu wengi sana wataacha kuheshimu au hawatakuheshimu kabisa, au hata wale wadogo ambao unawazidi umri kabisa. Kwa nidhamu binafsi inakufanya kwanza ujiamini vizuri sana. Utajifunza kuongeza nguvu ya ndani kabisa ndani yako, na matokeo yake utakuwa mtu mwenye furaha sana na kuridhika katika maisha yako. Lakini ukikosa nidhamu hiyo binafsi ninayoiongelea, matokeo yake utakuwa mtu wa kushindwa kwanza. Mara nyingi utakosa vitu vingi unavyovitafuta, sawa sawa, kwa sababu huenda wale watu ambao wangeweza kukupa msaada wameshakuondoa katika cycle ya watu ambao wanawaheshimu au kukupata heshima, hata kuongea nawe tena hawataki, kwa sababu wanaona kwamba huyu bwana huyu mambo kama ya kitoto siku hizi, ana mambo ya kijinga jinga tu. Na hata mambo mengine mengi, unaweza hata matatizo ya kiafya pia, mambo matatizo ya mahusiano pia. Unajua unakuwa na mahusiano pia yasiyosimama vizuri, kwa sababu naamini mwisho wa siku hata kama ni mahusiano serious kama ndoa, lazima mtu anapenda awe na mwenza ambaye anajielewa, anajitambua, anajua kwa nini ameingia kwenye hiyo ndoa. Lakini kama umeingia kwenye hiyo ndoa lakini akili yako bado ipo kule kwa wale bachelors ambao yani wao bado wanafikiria kwamba leo naweza nikaenda club nikalala huko huko nikifanyaje, you see, ndoa itakushinda tu. Kwa hiyo ni lazima sana ifike level uanze kujielewa, uanze kujielewa wewe. Na yani maisha yetu sisi yameunganika kiasi kwamba kila unapoonyesha yani ukuaji katika mambo mbalimbali ya maisha, hata kama ni madogo madogo mengi, hayo yote yanajumuisha ambayo unaweza kuja kukuta sasa ukawa mtu wa kufuatilia majukumu yako vizuri, kitu ambacho kinaweza kukuletea mafanikio kwenye maisha yako, ambayo tu ilianza na kujiheshimu wewe mwenyewe na kuzingatia ratiba zako na kujua unafanya nini na kuwaheshimu watu wengine pia. Unashangaa watu wengine wanaanza kukuheshimu, unaanza kupata connections, watu wa maana zaidi, mipango inaanza kwenda sawa, vitu vinakuwa vizuri, vitu vikubwa vinakuja. Lakini ikiwa kinyume na hapo, trust me, utaharibu mahusiano ya kila aina, ya marafiki, ya ndugu, yani ya kila aina. Yani kwa mwisho wa siku nini kinatokea? Unabaki kuwa mtu wa chuki, hasira, wivu, ugomvi na tabia nyingine mbaya kama hizo ambazo zinaweza kukupeleka hata kwenye matumizi mengine, labda madawa ya kulevya, pombe, yani mtu kulewa, mtu ovyo ovyo. Unahisi kwamba watu eti hawakuelewi, kumbe wewe mwenyewe ndio umejivurugia, umesababisha sasa umevurugwa, unaona kama watu eti wewe sijui hawakuelewi, kumbe wewe mwenyewe ndio chanzo. Kwa mara nyingi sana tunapata matatizo ya aina yoyote, ni vyema sana tukakaa chini na kuangalia nini hasa chanzo au kwa nini imetokea. Ukiona matatizo yamekuzidia, hizo ndio nyakati pia za kutafuta watu kama sisi. Unaweza kunitafuta mimi ukakaa na mimi. Naamini tukizungumza kwa muda fulani naweza nikakusaidia kutambua au kuona tatizo. Naweza nikakusaidia kuona kwamba kwa sababu mimi nitaangalia labda ratiba yako ikoje, unafanyaje, una marafiki wa namna gani, unafanya nini katika siku zako ukiamka mpaka muda unalala. Kwa hiyo nitaanza kuona sasa labda nikupe vitu gani ufanye ambavyo vinaweza kukufanya ukawa mtu mwenye fikra sahihi. Ukianza kuwa na fikra sahihi inakupelekea kujitambua. Ukishajitambua utajua wewe kwa nini uko hapa, utajua kwa nini, utajua wewe unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo utakuwa unaanza sasa kuelekea katika ile njia sahihi. Na ukianza kuelekea kwa njia sahihi, trust me, marafiki wapuuzi wanatoka wenyewe, marafiki wazuri wanaanza kuingia ambao ndio watakuletea deals, mipango, mitaani wanaita michongo, sijui, ambayo ndio inazaa mafanikio mengi sana. Sawa sawa. Ukiwa mtu mwenye nidhamu na kujiheshimu, utathaminiwa sana na wakubwa na wadogo, tunaongelea kila rika, na watu watapenda kukufuata, watapenda kupata ushauri wako kwa sababu unaonekana mtu mwenye busara, unayejielewa, unazungumza vitu kwa kufikiria, unajua nini unachozungumza. Sawa sawa. Hakuna mtu kwenye jamii atakuchukia mtu wa namna hiyo. Sawa sawa. Labda yule ambaye akili zake zinamtosha yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo watu watapenda kuwa karibu na wewe, iwe nyumbani, kazini, mitaani, kwenye biashara. Kwa hiyo utajikuta katika wao wanavyopenda kuwa karibu na wewe ndivyo ambavyo unaendelea kupata watu sahihi. Basi ni vyema sana ujichunguze na kuona nidhamu yako imekaaje. Fahamu kwamba unaheshimika kiasi gani katika jamii inayokuzunguka, kwamba kuheshimika kwako kunategemea sana wewe mwenyewe, Unajiheshimu kiasi gani? Na nafikiri katika haya maongezi ya leo nimegusia sana kuhusiana na tunaposema kujiheshimu tunamaanisha nini? Kujidhibiti, au sio? Na yote ambayo nimeongelea humu ndani. Kwa hiyo kwa